Ndio, karibu tukupitishe hapa katika vichwa vya juu na vya mbele, kurasa za kwanza kabisa za magazeti yetu kutoka hapa nchini Tanzania, na kama ilivyo kawaida tuna
Yes, tunaanza na ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Tuone kubwa lililoandika leo ni nini katika ukurasa wake wa mbele. Ni kama ambavyo unaona, habari kubwa inaonyesha posho. Unajua posho, kizungumzia posho ina majina mengi, mpunga, mavumba, kifuta jasho.
Ni tofauti na mshahara.
Hii inakuwa kidogo nje na mshahara. Wanasema posho za mafunzo ya polisi za zua jambo, askari wanung'unika kutolipwa licha ya serikali kusema zinatengwa, yadaiwa waliolalamika wameswekwa ndani. Misime akanusha. Ni miongoni mwa taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Nukuu hapa inasema madai hayo hayana ukweli kwa sababu mafunzo hayo hayalipwi, yanahudhuriwa eneo la kazi na hufanyika saa za kazi za kila siku. Habari inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Naona imekanushwa hapa kwamba hayo mafunzo, kwa sababu kumekuwa malalamiko kwamba posho zile hawapewi licha kwa serikali imesema inatenga. Wakati pia majibu inasema ni kwamba mafunzo wanayopata ni ndani ya masaa ya kazi ama muda wa kazi, kwa hivyo hayatakiwi posho.
Hivi sheria ya posho ipoje?
Hapo sasa mimi kwanza tuangalie wahusika wenyewe wanazungumza nini, OSHA na mambo mengine kama hayo.
Inakuwa hivi ukitoka sijui nje ya kituo, ukitoka nje ya kituo hata kama unabidi upate posho, hata kama kwenye masaa ya kazi,
Kwa sababu watu wanaolipwa per diem, per diem sio posho za kawaida, ni ambao wanakuwa nje ya kazi na hizo overtime.
eneo la kazi, yaani ni ndani ya saa za kazi lakini nje ya ofisi, si ndio?
Mtu kawaida anatakiwa afanye kazi masaa 8 kisheria.
Ndio, ndio.
Sasa ukizidi hayo masaa 8 nafuatana wewe na mwajiri wako mmekubaliana nini? Umeona kama mtakubaliana overtime kwa maana ya kufanya kipato cha kwa sababu unafanya kazi muda wa ziada, lakini pia kufanya kazi eneo ambalo pengine ni nje.
Ndio. Sawa.
Kwa mfano unatoka hapo unasafirishwa kwenda nje hapo, kawaida inabidi pia ulipe posho ama per diem wanaita, kwa ajili ya kujikimu kule ambako upo wewe.
Sasa utetezi wa Kamanda Misime amesema hayo mafunzo wameyapata ndani ya,
Wanapewa muda wa kazi. Sasa kama ni muda wa kazi, maana yake ni sehemu ya majukumu yako, kwa sababu ni muda ule wa kazi yako.
kama ni nje ya kituo
Kama ni nje ya kituo, si basi ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu yako, kwa sababu wewe unaweza kuwa, kwa mfano mzuri, sawa? Mercy, kwa mfano Mercy unafanya kazi, sawa?
na muda wa kazi ukiisha
Ukienda nje hapa ukafanya kazi ya ofisi kwa muda ule wa ndani, kama ni nje hapa ni mbali, maana yake itabidi wakufidie kule ambapo upo. Lakini kama ni ndani ya kazi, kama ni muda wa masaa na yale masaa 8, yale masaa 8.
Lakini ukiwa ndani hata kama napewa mafunzo, mafunzo yanaenda na posho bana.
Kama ni yale masaa 8, sasa ni yale masaa 8.
Yaani mafunzo yasiwe na chai, yasiwe na chakula cha mchana, yasiwe na posho, hakuna mafunzo hapo. Hakuna mafunzo. Bwana nibaki nafanya kazi za ndani.
Huyo ndo Messi. Lakini pia kuna taarifa inaendelea hapa inasema shilingi bilioni 20 ni kiasi cha fedha ambacho kilitengwa kwenye bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa mwaka wa fedha 2023/24 kwa ajili ya kugharamia mafunzo ya askari na raia.
Nyingine?
Kifupi, hiyo ndio taarifa kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Taarifa zingine inasema bosi TANROADS apanda Kusiluka pamoja na wasaidizi wa Samia sasa mabalozi. Ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia familia zitunze chakula, hali si shwari, ni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wakiwa wamemnukuu hapa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Chini kuna taarifa inasema ahueni ya mswada wa habari, na hapo jana bila shaka tulikuwa nayo kwenye habari, inasema bunge limepitisha marekebisho ya mswada huo huku baadhi ya vifungu vikibadilishwa. Hata hivyo, wadau wa habari nchini wametaka hatua zaidi, wakikumbushia ahadi za Rais Samia kwa wanahabari. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3.
Sawa, tuangalie basi chapa nyingine kwa siku hii ya leo.
Haya, kutoka hapo tuangalie chapa ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tuone kubwa waliloandika katika ukurasa wake wa mbele ni lipi.
Ninalo hapa, ninalo hapa kubwa ni Samia zuia chakula kuuzwa nje ya nchi, ambapo amesema ghala la taifa kuhifadhi tani 700,000 zaidi ya mara 2.5 ya mwaka jana. Utaendelea zaidi katika ukurasa wa pili. Unasikia wenzako wanalia njaa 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 njaa, wewe unaenda kuuza nje. Yaani ni bora tuuziane ndani ya nchi, kwa sababu kikiisha kwangu nitaenda kuomba kwa jirani na jirani na jirani. Sasa tukipeleka nje ya nchi hauwezi kutoka hapo ukaenda kuomba kwa jirani.
Kuna msanii mmoja nimemsahau sio ni nani wa Bongo Flava alisema shida ni kumhakikishia msosi mtoto wa jirani wakati wa kwako mwenyewe analala njaa.
Hapo sasa anasema kwamba hali hajataka hivyo, anasema hali si shwari.
Rais Samia hajataka iwe hivyo, kuhakikishia msosi watoto wa majirani na wakati wa kwake anaacha kulala njaa.
Hali si shwari, tuhifadhi, tukitunze hiki chakula.
Yeah.
Hali si shwari.
Of course kuna baadhi ya mataifa, ndio maana kama sakata lile la Zambia ukijaribu kufuatilia Watanzania ambao walikuwa wamenunua mahindi wale. Zambia walitangaza serikali yenyewe kwamba inauza mahindi, watu wanatoka nje kununua wakanunue.
Baadaye akashtuka.
Wakanunua na watu walikuwa wananunua kupitia taasisi na makampuni mbalimbali ambayo yalikuwa Walikuwa wanaingiza fedha serikalini. Kwa mahindi walikuwa wanataka kuchukua kwenye maghala ya serikali.
Baadaye
wameuziwa baadaye Zambia wakashtuka Kama inaisha, wakaziba mipaka faster.
wakashtuka.
Kama ndio hivyo umeuziwa huko. Lakini Bahati nzuri baadaye serikali iliingilia kati, baadhi walipata, japo baadhi kwa kuna malalamiko kwamba wamelipia pesa hawajapata bado hayo mahindi.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sijui sasa hivi zimefikia wapi.
Sawa. Kwa hiyo tutunze chakula hasa hasa kwa wale ambao wanajishughulisha na kilimo cha mazao ya chakula, ukiachana na wanaolima pamba labda na kahawa, lakini kama unalima mahindi, Choroko, maharage, nini, viazi, yani vile vyakula vyote ambavyo ni vya kula kwa sababu ya, sio kwa sababu ya biashara, basi tuvitunze.
Sosi muhimu. Naam.
Lakini hapa anasema wadau wa habari waona nuru mswada wa sheria yao ni katika ukurasa wa 3, na LHRC yataka mapitio ya mkataba wa bandari. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 2. Muuguzi mbaroni kwa tuhuma za kumbaka mjamzito miezi 9. Hivi kumbe mjamzito alikuwa amefikisha miezi 9?
Na kwa mujibu wa ile taarifa ni kwamba alimzimisha na nusu kaputi wanaita nini?
Sindano ya usingizi. Tabora hii ilitokea na tulikuwa nayo hapa Juma Kapipi alitujuza nayo kama kwamba muuguzi huyo alikiri kufanya hili kosa. Kwa hiyo sasa sijui ni tatizo la afya ya akili.
Kuna shida.
Hapa lazima kuna tatizo la afya ya akili.
Kuna shida.
Hapa papo sawa.
Na tunarudi kwenye zile tafiti ambazo zinasema watu wengi wana shida ya afya ya akili na hawajui kama wanayo hiyo shida.
Kabisa. Hii tatizo ni kubwa kwa kweli.
Changamoto.
Ripoti ya baini rushwa ya ngono kikwazo zabuni kwa wanawake ni katika ukurasa wa 19. Oho.
Changamoto.
Nataka zabuni kwenye kampuni.
Na rushwa.
Sawa. Tuangalie chapa nyingine.
Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, makubwa ikiwa ni hayo ambayo tumeyatazama. Kutoka hapo tutazame taarifa nyingine na ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Taarifa kubwa hapa inasema Samia azuia uuzaji wa chakula nje, atangaza kuongeza hifadhi ya chakula. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari picha inamuonyesha hapa wakati alipokuwa kule Mwanza.
Usiseme hapa Rais Samia.
Chief Hangaya.
Hapa muite Chief Hangaya.
Yes, ndio jina ambalo walimpa hilo. Yes, ndilo jina ambalo walimpatia, na wakati akienda Mwanza alihudhuria tukio hili, moja kati ya matukio muhimu kweli kweli ya kutunza utamaduni wa Tanzania.
Sana.
Naam, chini kuna taarifa inasema hivi: kicheko wanahabari, marekebisho sheria ya habari yajibu kiu yao, lakini kukatiwa bima serikali pamoja na wadau wapongeza. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Bila shaka huu unapaswa kuwa mjadala mkubwa ndani ya Morning Trumpet, tudadavue kinaga ubaga. Lakini pia viongozi wanaofariki kuagwa kitaifa Dodoma ni miongoni mwa mapendekezo yaliyokuwa yanapendekezwa. Bila shaka kama ulivyofuatilia matangazo ya bunge hapo jana, ni miongoni mwa yaliyowasilishwa. TAMISEMI sasa kuna naibu makatibu wakuu, naibu pamoja na makatibu wakuu wanne. Lakini Samia aagiza utalii pamoja utalii wa utamaduni utangazwe, ni miongoni mwa yaliyoandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, pamoja na sekta binafsi yapewa nguvu kisheria miradi PPP, miongoni mwa makubwa yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo.
Sawa, kwa haraka haraka hapa tuangalie chapa nyingine ni Majira, ambao wao wanasema Rais Samia atangaza neema kwa wakulima, lakini tiba yanukia vikwazo sheria ya PPP, sekta binafsi uwekezaji, lakini Benki Kuu yaeleza mwenendo wa uchumi na kupungua kwa fedha za kigeni. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa ndani. JKT yafungua milango ya vijana form, yafunga milango ya vijana form 6 ambao hawajaenda, basi mlango umefungwa.
Ilikuwa inatakiwa ripoti sasa hivi.
Tarehe imeshaisha.
Haya.
Tuangalie nyingine hapa, chapa nyingine ambayo tunayo kwa siku hii ya leo baada ya Majira.
Yes, baada ya Majira ni Uhuru inasema Dr. Samia ashusha neema kwa wakulima, ni miongoni mwa yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele, pengine ni mara baada ya hicho ambacho amekizungumza jana. Juu kuna taarifa inasema bunge lapitisha marekebisho 9 sheria huduma za vyombo vya habari. Lakini miongoni mwa taarifa ambazo zimeandikwa chini zinasema Dr. Mwinyi aishukuru Korea kuchagiza kasi ya maendeleo, na muuguzi adaiwa kumbaka mjamzito wa dini, miongoni mwa yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru.
Sawa,
yes, kiufupi hayo ndio ambayo yameandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru.
Asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi kuangalia haya.